Jamii ya Waislamu mjini Embu inalalamikia utupaji taka katika makaburi ya Kiislamu kijiji cha Kagunga, eneo bunge la Manyatta. Waumini hao wanasema kwamba tabia hiyo ya kutupa taka inazidi kukera na imekuwepo kwa miaka 10 sasa. Wanasema eneo hilo lilitengewa makaburi ila ligeuzwa jalala kinyume cha sheria. Waislamu hao wanasema kwamba wameshindwa kufanya ibada kwenye makaburi ya wapendwa wao kutokana na uchafu na uvundo. Wanamtaka Gavana Cecily Mbarire kuweka ua eneo hilo.
Semangi asanti.
Ayo sasa waje wewe unikatiagi.
Natumanga.
Wewe unatumaga tu hata uniambie.
Hii makaburi kama vile walielezea, tulipewa miaka mingi iliyokwisha huko nyuma, na wakati tulipewa tulianza kuzika kawaida kama vile ilikuwa imekusudiwa. Kuna wazee ambao wamezikwa hapa, wengine wazee wetu wa kiheshima kama mzee Hussein, na tumeona makaburi mengi yamefunikwa na takataka. Kaburi ambazo tunaliona ni moja tu la mzee Hussein na binti yake, ambayo nazo zilikuwa zimewekwa kando kidogo na mpaka pandile ingine, kwa hivyo takataka hazikuweza kufikia kabisa, lakini takataka zimefika karibu na hizo kaburi.
Makaburi ya wazee wetu tulikuwa tunazika hapa, kama huyo mzee unasikia anaitwa Sheikh Hussein, huyo ni mwanzilishi mkubwa wa huyu mji wetu wa Embu wa Kiislamu. So tunasikitika sana tukija tukikuta ati hata huwezi fika kwenda kumwombea maiti yako. Na sisi katika vitu tuna value sana Waislamu ni maiti yetu. Pahali unazika maiti, unajua lazima tu revisit kaburi, tunamwombea maiti yetu, Mungu amweke pahali pema, na sio kwa sababu ya vile sasa kuna dampi wa uchafu mwingi. Sasa hata kaburi zingine zishafunikiwa huko ni makaburi matupu.
Na wakulima wanaouza miwa katika kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia.